Tulikuwa tunadhania tuko peke yetu sana huku kijijini, lakini yeye ameweza kujua changamoto tulizonazo mahali huku, na yeye ameweza kutufikishia matokeo tuliweza kuyapata. Tokeo la kwanza ni uwepo wa bweni. Ameweza kutusaidia sana, maana tulikuwa tuna changamoto nyingi sana mwanzoni hapo. Tulikuwa watu wengi tunatoka Bulongero, Runazi, na ni mita ndefu sana kutoka kule kufika hapa shuleni. Kwa hiyo ukifika mwanafunzi umeshachoka, halafu mchana urudi hata kwenda kula. Kwa hiyo unakuwa unabaki hapa hapa shuleni umeshinda njaa na inakuwa na uchovu sana, maana kurudi nyumbani nenda rudi nenda rudi inakuwa sio vizuri.
Huko nyumbani kwanza kazi nyingi, yani hatupati muda wa kujisomea vizuri. Lakini kama tutarudi hapa shuleni, tutajisomea vizuri na kutimiza ndoto zetu. Tukiangalia wenzetu, kuna baadhi ya wenzetu waliacha shule kwa sababu ya changamoto za mtaani. Lakini kama tungekuwa nao hapa shuleni, tunajumuika katika kusoma pamoja, tungefaulu wote kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuipongeza serikali ijitahidi basi kwa hii awamu iweze kutuletea vitanda tuweze kurudi shuleni kwa pesa ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Sisi kama wasichana tukirudi shule tutatimiza ndoto zetu kwa wepesi kwa sababu ya kazi za kule nyumbani. Kuna wenzetu wanaotoka vijiji vya mbali kama Butwa, Ulegea, Bulongero, wanapatia changamoto nyingi sana kufika hapa shuleni.
Uwepo wa bweni hili utatusaidia sisi. Kuna wanafunzi ambao walikuwa wanatoka mbali sana, pia utatusaidia, tutakuwa tunaishi hapa shuleni, na maanake tutajisomea sana, tutafaulu vizuri. Lakini pia tutaepuka na vishawishi vya huko njiani ambapo tutakuwa tukienda. Tunaahidi kuwa tutafaulu vizuri sana.
Sisi tulianzisha shule hii. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna bweni, madarasa yalikuwa kidogo, lakini tunampongeza Mama Samia kwa kutuona ametuletea bweni pia na madarasa ametuongezea. Vile vile tulikuwa na walimu kidogo, lakini katuongezea, japokuwa katuongezea, lakini walimu wa kike tunao, lakini tunaye mmoja. Kwa hiyo Mama Samia tunakupongeza kwa kutuona sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Izumacheli, tunakupongeza sana. Tuna changamoto zingine, mfano mwanafunzi aweze akasoma kupitiliza, anatakiwa acheze. Kucheza huko tuna uwanja lakini hatuna vifaa, mfano magoli hatujaletewa, majezi, mpira na vingine vingi.
Huko nyumbani. Na serikali wahimize katika kututolea michango ya chakula hapa shuleni tuweze kula shuleni, kwa sababu tunaposhinda hapa shuleni njaa, unaweza kurudi nyumbani ukakuta chakula hakipo, ukapitia changamoto nyingine, ukaanza kuwaza nitasomaje wakati na njaa. Lakini kama uko shule utakula chakula kimoja sawa na mwenzio, mtasoma tu wala hutowaza changamoto zinazopitia nyumbani. Unakuta wazazi huko nyumbani wanakosana, lakini mkiwa hapa shuleni huwezi kuwaza wazazi huko wamepitia nini, utakaa kusoma na kuwaza kitu kimoja, elimu na nidhamu shuleni. Lakini tunapoenda kule nyumbani tukutana na watu wenye tabia tofauti, wanakushawishi usisome shule na kazi gani, unajikuta unaacha shule. Kwa hiyo tukiwa hapa shuleni na walimu wetu watufundisha maadili mazuri, tutasoma na kutimiza malengo yetu vizuri. Tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan kwa kujali uhitaji wetu sisi kama wanafunzi wa Izumacheli Secondary School. Tunamwahidi tutasoma na tutapata 1 form 4. Maana sisi ndio tumeanzisha hii shule. Tunamwahidi Rais wetu wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan, tutasoma kwa bidii kwa kushirikiana na walimu wetu pamoja na wazazi ili kufikia malengo yetu, tuwe kama Samia Suluhu Hassan. Natamani hata mimi siku moja nasimama mbele ya Watanzania wenzangu kuhimiza maendeleo ya nchi yetu. Asante sana.
Mtaani vishawishi ni vingi mno. Mimi naweza nikakiruka hicho kishawishi, lakini mwenzangu akashindwa kukiruka hicho kishawishi, akashindwa kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo tunakushukuru na kuahidi tutatimiza ndoto zetu kupitia hilo bweni.
UWT na viti maalum kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kata ya Izumacheli tulifanya jambo moja. Tutapanda miti ya matunda, tutapanda miti ya mbao ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya Maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ni safari ndefu kuja kufikisha umri wa miaka 47. Ni hatua kubwa. Hakijateteleka. Kipo kwenye mstari, kimenyoka, kinafanya mambo makubwa. Mpaka leo kinaendeleza. Hili ni eneo la sekondari kata ya Izumacheli. Ni miujiza. Hamkutegemea kwamba Izumacheli iwe na sekondari nzuri kiasi hiki.
Amina.
Nguvu za Samia mama yetu.
Amina.
Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na ni jambo la kujipongeza sisi wenyewe wananchi wa kata ya Izumacheli.
Ni mambo makubwa ambayo yamefanyika kwa kata hii. Ni historia ndefu. Haya majengo mama zangu, kama jinsi mnavyoyaona ni mabweni, lakini tukienda hapo tukiangalia hapo ni bweni. Ile ni bweni la wasichana, na leo linaenda kukamilika kwa hatua hiyo ambapo limefika hapa. Ninajua tayari hilo limeisha.